Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Karima Story. Karima Story bwana, naona leo kamisi Tiffah. So ameamua kuzama kwa Tiffah. Karima Story na haya mambo ambayo yanamhusu Zari, yeye aga ni mara moja moja sana, kwa sababu waga ni mtu ambaye hamkubali sana Zari, na akimposti Karima Story Zari siku zote aga kuna negative comments tu, utashangaa unamwambia unajipendekeza nini na nini na nini na nini, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna sakata kubwa behind the scene kati yake pamoja na Zari the Boss Lady. So Karima Story hapa naona amemposti Tiffah na ameposti ile video ambayo inaonyesha Tiffah pamoja na Nillan wako wanapimwa corona. Wako wanapimwa corona na wanafanywa hivyo. Tulikuambia kabisa kwamba ni maandalizi ya kuja nchini Tanzania kutoka South Africa, kwa sababu huwezi ukapanda ndege pasipo kuchukua vipimo, au sio? Manake corona lazima upimwe ndo uweze kuruhusiwa kuweza kutoka taifa moja kwenda taifa jingine. Sasa wakiwa wanapimwa bwana hiyo corona, naona Karima Story akaona why asiweke neno why asiweke neno, na baada ya kuweka neno naona comment hapa za watu ni kibao mno, nyingi sana. Karima Story amechukua video hapo na kuja kusema kwamba haya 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 haya, safari ndo kwanza inaanza, watoto wanapimwa kwa ajili ya kuja Bongo. Anasema kwamba Zari the Boss Lady, hivi bado kuna watu wanaamini ataolewa na Diamond? Vipi, atashuka Madale au Mbezi kwa kakae tu? Karima Story ni mjinga huyu mdada. Anasema kwamba hivi kuna watu bado wanaamini kwamba Zari the Boss Lady ataolewa na Diamond. Haya bwana, anashukia wapi? Anashukia Madale au Mbezi kwa kaka yetu? Manake akishukia Mbezi kwa kaka itimizi kwamba tayari yule mwanamama ndo anawekwa ndani. Kwa sababu akishukia Mbezi kwa kaka, then what next? Itimizi kwamba lazima mtoto wa tatu atafutwe. Sasa lakini tu nikukumbushe Karima Story kwamba Zari the Boss Lady bwana haji nchini Tanzania. Haji, na kama hatujakosea, kwa sababu sidhani kama aga anatoaga taarifa za kubabaisha, lakini Zari haji, wanaokuja ni watoto, au sio? Sasa baada ya kuandika hivyo, naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba analia kizungu jamani, huku kwetu wanaliaga kama mbwa walindo. Watu ni wajinga, ni mtu anashindwa kujikubali, wewe unaanza kuwakubali watu wengine. Sasa huyu hapa anasema kwamba eti Tiffah ambavyo analia, analia kizungu. Sijui sasa ndo kuliaje huko. Kulia kizungu. Lakini anasema kwamba watoto wa huku kwetu, manake kibongobongo, wanalia kama mbwa walindo. Lia mtoto Tanzania vile unataka kulia. Huyu hapa anasema kwamba da, umeniacha hoi. Kuna huyu hapa anasema kwamba da, nimecheka sana. Kwa sababu kwamba wabongo nyie nachokaga mno. Kwa sababu kwamba nimecheka jamani hii comment. Kwa sababu kwamba wakwako ndo analia kama mbwa walindo. Kwa nini mnapenda kujishusha hivyo jamani? Kwa sababu kwamba kaa, anasema kwamba kaa kwa kutulia we dada, mbona unarukaruka sana? Anasema kwamba, anasemaje huyu? Jamani umejua kunichekesha we mdada. Kwa sababu nimejikuta nacheka mno. Kwa sababu kwamba anasemaje? Lindo ndio nini jamani? Kenya kwa Kiswahili twahitaji jua. Kwamba lindo ndo nini jamani? Wakenya wanahitaji jua kwa Kiswahili ni hasa kwa Kiswahili si lindo jamani. Lindo ni sehemu ambayo unakuta watu wanaenda kulinda, au sio? Sasa zile mbwa ambazo waga wanalindia ile sehemu ambayo wanailinda tunaita ni lindo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba nawaona anasemaje hivi? Na kwamba waoane wasioana sisi. Okay, anasema kwamba waoane wasioane sisi hatuhusu. Huyo ni mzazi mwenzake. Kwa hiyo Watakachokiamua wao, sisi ni safi tu. Jibu zuri sana, nimependa. Anasema kwamba wao wane wasiowane ni wao, huyo ni mtu na mzazi mwenzake, watakachokiamua wao, sisi tuwekeni vema tu, yaani ni kukasilishana. Naona hapa watu wamemkubali sana. Kwa sasa kwamba hawa watu wanachukua ndugu, kwamba hawa watu wanachukua ndugu, aolewe asiolewe, watakuwa tu pamoja kwa kila njia, na hakuna na kwamba na hakuna kubwa kwa Mungu, anaweza kuolewa na vyote mkabaki nyuso ndogo kama Peliton. Kwamba anaweza kuolewa na nyote mkabaki nyuso ndogo kama Peliton. Kwa sasa kwamba watoto wa Hamisa Mobetto ni wazuri kuliko watoto wa Bitu Kinao Zari the Boss Lady. Huyu naona anatafuta tu hapa matusi ya kila namna, kwa sababu ukija kucomment hivi mashabiki wa Zari aga si watu wazuri. Huyu hapa sema kwamba mpaka watoto mnawafananisha, jamani, sio poa, hawana makosa. Kuna sasa kwamba ila wabongo akili hamna kabisa. Sasa watoto wanafananishwa, hakunaga mtoto mbaya duniani. Kuna sasa kwamba sasa sisi tufanyeje? Wewe huoni wanavyowachamba watoto wa Hamisa? Ila kuongea ukweli, watoto wa Hamisa wana afya kushinda wa Zari the Boss Lady. Kwa sasa kwamba hakunaga mtoto mbaya jamani, Uswahili tu. Kwa sasa kwamba mashabiki ndo mnawafananisha, sio Zari. Anasema kwamba ila kiubinadamu sio freshi kuingiza watoto kwa wasioyajua. Mbona naona watoto wapo freshi tu, wamependeza pia. Kwa sasa kwamba kwa hiyo kama wazuri sisi inatusaidia nini? Kuna mesa kwamba ameshaenda BBC kuambia kama anakuja kwa Diamond au bado hajaambia? Sababu tunakumbuka kipindi kile ambapo ametoka kwa Diamond aliendaga BBC kuhojiwa na nini, sio zile. Kwa sasa kwamba nimecheka eti aende BBC kwanza. Akawaambie kwamba anakuja kwa Diamond. Kwa sasa kwamba waoane wasioane haituhusu. Mi nashukuru Mungu napata ugali wangu wa siku. Hicho ndo kitu cha muhimu sana. Kweli kabisa, waoane wasioane haikuhusu. Ile mradi wewe unakula kwako unashiba, unasoma comment kama hivi fresh. Kwa sasa kwamba sasa mbona umecomment pasipo kuhusu? Tanzania wote ni waongo. Kwa sasa kwamba ndio anasema kwamba ndio mama aliyempa Diamond heshima mjini, huyu ambaye leo wewe unamuona hawezi kuolewa na Diamond. Kwa sasa kwamba sio kweli, ina maana wengine hawajampa heshima. Kwa sasa kwamba hajawapa ndio, kwamba hawajampa ndio, kwani hujui? Ndo anasema kwamba au ndo unazuga. Walikuwa wanatoa mimba zao. Wabongo wengi sasa hivi wanazaa baada ya kumuona Zari ana pesa na anazaa. Shenzi kabisa. Kwa sasa kwamba ashapata jibu, mama muache. Kwa sasa kwamba ni wapi kasema anakuja kuolewa? Yani Kalema Story unachochea mambo. Kwa sasa kwamba ila Zari anajua kulea watoto wake vizuri sana. Ingekuwa mtu mwingine hapo hambembelezi, angemkaba mtoto kama hamjui vile. Ni kweli kabisa, wewe kuta mtoto wengine yani da hadi huruma yani mtoto anakabwa, lakini Zari tunamwona anabembeleza kwa maneno fulani hivi matamu nini, usijua zile, hana shida kabisa, anajua tu mtoto wangu atakubali hata bila nguvu. Mtoto ni mtoto bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.